Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Taifa ya Tanzania wanapiga shangwe katika uwanja huu wa Taifa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuisapoti timu ya taifa ya Tanzania mara baada ya kikosi hiki cha kocha Emmanuel Amunike kuingia katika pitch ya uwanja wa Taifa kwa ajili ya kupasha pasha misuli kabla ya mchezo huu kuanza dhidi ya Uganda. Uganda ndio waliokuwa kwanza kuingia katika uwanja huu wa Taifa. Mbwana Samatta, nahodha wa timu ya taifa hii ya Tanzania ambaye anakipiga kunako club ya KRC Genk, anaonekana kuwepo katika eneo hili pamoja na mastaa wengine wa kimataifa wa Tanzania ambao wanacheza soka la kulipwa nje ya mipaka ya taifa letu. Simon Msuva, Shabani Chilunda, Faridi Musa, Yahaya Zaidi, Shiza Kichuya ni miongoni mwa mastaa ambao wanafanya warm up hivi sasa. Nahodha huyo Mbwana Ali Samatta ni moja kati ya washambuliaji hatari kwelikweli barani Ulaya. Ana mabao 29 katika mashindano yote msimu huu akiwa na klabu yake hiyo ya KRC Genk. 20 amefunga katika ligi kuu nchini humo ambayo ni maarufu kama Jupiler Pro League, na mabao 9 amefunga katika michuano ya Europa League. Amekuwa akiwindwa kweli kweli na vilabu vikubwa barani Ulaya ikiwamo Fenerbahce, Tottenham Hotspur ya nchini England pamoja na West Ham United. Simon Msuva anayekipiga Difaa El Jadida ya nchini Morocco, mabao 8 kwenye ile Botola Pro ligi ambayo amekuwa akicheza. Thomas Ulimwengu ambaye anakipiga nchini Algeria kwenye klabu ya JS Saoura ambayo yenyewe ilishia katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, ilipangwa kundi moja na Simba ya Tanzania. Ulimwengu aliwahi kucheza na nahodha wa Taifa Stars Mbwana Ali Samatta kwenye klabu ya TP Mazembe ya DR Congo kabla ya kutimkia Sweden na kaja akaibukia Bosnia na hatimaye akatimkia nchini Sudani ambako alikuwa anaichezea Al Hilal. Amekuwa akitumia nguvu kweli kweli kwenye uchezaji wake.